Baba mtu alienda mbali zaidi, baba wa mwanamke alisema, tulimuuliza hilo swali kwamba upoje kwenye dini, ni mtu ambaye unamfahamu Mungu? Akasema anaswali swala tano. Ni mtu wa Mungu kweli kweli, lakini kipengele cha kumuozesha mtu mwanawe na mwanaume mfupi hakuridhia. Swali langu la msingi, mtu anaweza kawa na swali swala tano alafu anakuwa na mambo kama haya, kukataa mtu, kukataa mkwe kisa ufupi. Mtu anayeswali anaweza kawa hivi, shehe wangu?
Du, hapo kwanza wacha ni kwanza nikae vizuri, maana yani usije ukalaghaika na kuswali kwa mtu. Naomba nikwambie tena, hiyo umeniuliza swali zuri sana. Nafikia pahala mtu anasema vipi mtu anaswali lakini anakuwa na roho mbaya, anakuwa na kadha wa kadha. Nataka nikwambie kuna watu wanaongoza kwa mabaya, baadhi yao, si wote, tuelewane. Kuna watu baadhi yao waswaliji wa swala tano ndio wanaongoza kwa roho mbaya, ndio wanaongoza kwa kuiba wake wa watu, ndio wanaongoza kwa kufanya kila balaa unalolijua. Hapa na kazia, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'anul Karim, fawailul lilmusalli, ole wao wale ambao wanaoswali. Swala hii, swala hasa ukweli wa kuswali, mtu anayeswali ukweli wa kuswali, shekhi, swala kazi yake ni kumtoa mtu katika roho mbaya. Ukijiona wewe unaswali bado unawanga tena, utakuta mtu anaswali swala tano alafu siku anageuka kuwa paka pilau pilau pilau. Utakuta mtu anaswali hakuna kipindi kinachompita, lakini huyo ndio wa kwanza kwa kuroga watu, kwa kufitinisha watu, kwa kuwagoma. Tena anasijida kama kashata iliyoungua, bonge la sijida, bonge la mnundu hilo. Lakini swala haimkatazi mabaya, swala haimkatazi ulevi, swala haimkatazi kusengenya watu, swala haimkatazi kunini katika maasi. Sasa unaswali unabagua, anakuja kuposa mtu kwako unamkataa kisa kwamba mtu huyo ni mfupi. Wewe unaswali swala tano, Allahu akbar. Wewe unamuiga mtume gani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtu wa watu wote, wafupi warefu, watu wote. Hili swala la kusema kwamba mtu fulani bona anaswali anafanya mabaya, hii ni jambo la kawaida sana, kwa sababu huyo aendi kuswali, huyo anakwenda kucheza na Allah. Ndio maana ucha Mungu ni siri baina ya mtu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu swala kwanza, shekhe, ielewekane, swala ni sheria yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhanahu. Na swala ni katika faradhi kubwa sana, si katika sunna. Swala ni jambo muhimu sana. Ndio maana pia swala ni kipimo cha kuweza kumpima mtu kwamba huyu ni mcha Mungu, na ni swala ni miongoni mwa kuweza kupima kwamba huyu mtu ana utu. Kwa sababu mtu utamtazama time ya kuswali atakwenda ni kuswali. Sababu ikiwa mtu huyu amekwenda kuswali on time, bimaana tayari ametekeleza amri ya Allah, huyo hata ukiwa naye hawezi kuvunja ahadi. Kwa hiyo swala jamani, kisiwe kwamba ni sababu kwamba huyu mtu anaswali anafanya kaza. Wapo tena ndio wanaongoza, wengi wanaongoza kwa roho mbaya, ndio hawa waswali swali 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 hawa ndio.
Kumbe inawezekana ikawa kweli baba amemkataza mwanawe kuolewa, lakini akawa anaswali swala tano.
Swala isiwe ni sababu kwamba mtu anaswali bona anafanya haya. Wengine wanakuwa na mambo yao. Shekhe, wachawi wanaswali shekhe, mwanga tena kuna swali nayompita utamkuta mtu ana tasbihi kama yangu hii unayoiona hii, ya Latif, astaghfirullah, astaghfirullah.
Ni mchawi.
Alafu mchawi kwake anafuga majini kufuru, kwake anafuga vibwengo, anafuga majini wabaya, anafuga vibwengo vibaya kwake, yani Allahu akbar, Allahu akbar. Utamkuta Allahu akbar, ukikipita kisichana pale ashakikodolea macho. Mtihani huu shekhe wangu, ni msiba huu. Ndio maana sisi siri ya uchamungu ni baina ya mtu na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu hatizami katika mavazi yenu, hatizami makabila yenu, hatizami rangi zenu. Mwenyezi Mungu anatizama uchamungu wako, anatizama katika moyo wako, anatizama katika amali zako. Ndio maana nawashangaa hasa watu ambao wanakuwa wanasema kwamba bora mimi ninaye nisiyoswali kuliko wanaoswali. Hii ni kauli mbaya.
Kwa sababu gani? Inafikia pahala watu huisema kauli hii kwamba afadhali yetu sisi tusioswali kuliko mnaoswali, kwa sababu sisi waswaliji wa swala tano ndio tunaongoza kwa roho mbaya. Leo wewe uwaoni mashehe kwa mashehe wanagombana? Ushawahi kuona? Hujawahi kuona? Mashehe kwa mashehe wanawekana mpaka khutba. Yaani mtu kabisa anaandaa khutba. Khutba ya leo nataka nimseme Sheikh Sharifu Firdausi, yule shekhe wa Mkuranga. Shi, vipi wewe? Huyo ni shekhe huyo na anaswali swala tano.
Tumalizie hili la ndoa kabla sijaenda kwenye huduma zako za siku zote. Wito wako ni upi kwa hiki ambacho kimetokea? Ujumbe wako kwa mwanamume ambaye amekataliwa kuoa kisa ufupi wake, na ujumbe wako kwa mzazi ambaye baba aliyevunja ndoa ile.
Kwanza huyu asiwe na wasiwasi, anitafute tufanye dua, kwa sababu zipo dua. Zipo dua, huyo mzee tutampiga dua. Sisi tuna vitu vyetu bwana. Zipo dua zinaitwa kumkumu ya habibi kamtanam, dua za mapenzi hizo. Tutamwambia Mwenyezi Mungu, huyu baba mwache huyu, amsahau, aje kuoa, akifika pale atamuona mrefu. Sababu zipo dua hizo.
Utampiga dua yule baba.
Unaweza ukapigwa dua shekhe, hata kama wewe hapa bwana Nyundo, ukapigwa dua ukapita pale watu wasikuone. Dua hizo zipo hizo. Sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuifanya hiyo dua pale alipozingirwa na maadui, akachukua mchanga akaufanzia suratu Yasin. Alipousomea ule mchanga akamwaga katika nyumba, maadui walipokuja hawakuweza kumuona. Kwa hiyo huyo mzee tunamwambia kwamba amekosea, na tunatoa uwito na tunatoa nasaha kwamba ndoa jamani, ndoa ni kukubaliana. Lakini pia kukubaliana huko inawezekana ndio mmeshakubaliana alafu binti akafanya kadha. Usiseme bwana usiachane nalo, njoo tufanye dua. Wazazi pia hebu ya kubali maamuzi ya watoto wenu basi. Wazazi hebu yakubali maamuzi ya sisi watoto wenu. Si kwamba wewe mzazi kile unalolipanga ndio hilo hilo. Hapana.